Mambo
Mambo poa Recho.
mzima.
Mzima tu.
Mbona simu yangu siku hizi hupokei?
Ah, simu yako sipokei kwa sababu kuna mambo nayashughulikia. Ila hayo mambo yakiwa sawa ningepokea tu simu yako, singejali wala nini.
Kwa hiyo tunakutana lini?
Hebu nisikilize kwa makini Recho. Tena unisikilize ikuingie akilini. Wewe ulinidanganya, uliniambia wewe sio mwanafunzi. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, hivi unanitafutia nini kwenye maisha yangu mimi? Eh? Mimi kudeti na mwanafunzi ni makosa makubwa sana. Hasa kile ambacho kimetokea kwenye maisha yetu, hesabu hakuna chochote ambacho kimetokea. Mimi sihitaji mahusiano na wewe. In short, sihitaji mahusiano na mwanafunzi. Yaani ni bora ungeniambia kila kitu mimi ningejua. Yaani mimi nakuja kujua kwa kutumia akili yangu ya ziada kwamba wewe ni mwanafunzi. Eh? Unanitafutia nini mimi? Unataka nifungwe? Sasa nisikilize mama. Niheshimu kama kaka, nitakuheshimu kama dada. Neno mahusiano litoe baina yangu mimi na wewe. Short and clear, sihitaji mahusiano na wewe.
Butua.
Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke.
Butua.
Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke. Au kosa langu kukupa moyo vile unauchezea mloli, au nahisi unachotaka kwangu utopata. Hello, hello, hello.
Oa wewe. Vipi hapo? Mpaka ni mtu ambaye mwenye mawazo, afu mtu ambaye kama vile unalia, yani kwanza kama una wasiwasi. Kuna tatizo?
Mudinho.
Oa Mudinho kafanyaje mjomba vipi? Kashachafua. Karibu tumbadilishie kikosi, tumetoa watu wengine.
Nimeamka asubuhi, nimemkuta Mudinho amejinyonga.
Amefanyaje?
Amejinyonga.
Ah, mtaalamu, sijui nikulipe nini. Kiukweli umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho wataalamu wengi wamekishindwa. Mimi nimezunguka sana, lakini nimekuja kupona kwako. Lakini wanasema aliyetengeneza ndiye anayejua kuharibu. Nashukuru sana. Natamani fanye kitu kwa ajili yako, kwa kile ambacho umekifanya kwenye maisha yangu. Yaani nina furaha kwa sababu nimejaribu mwanamke wa kwanza, nikahisi labda bahati mbaya, nikajaribu tena mwanamke wa pili, mambo yako vile vile, mugide mugide mtaalamu, yani mambo yako ng'ari ng'ari. Nashukuru sana.
Kipindi una furaha ndio kipindi umakini unahitajika.
Sijakuelewa, una maana gani?
Mkeo alikuja hapa na donge nono, nikurejeshe kama vile ulivyokuwa mwanzo.
Nisikilize mtaalamu, usijaribu kufanya hiko kitu. Yaani usimsikilize. Wewe mwenyewe unajua matatizo niliyopitia mtaalamu. Eh? Nimepitia shida, nimepitia kudhalilika. Usimsikilize. Mimi mwanaume mwenzako, usimsikilize kabisa. Nakuomba sana.
Siwezi nikamsikiliza, na ningemsikiliza nisingekwambia. Lakini bwana Butua, sijakupa hiyo dawa uweze kulabika wanawake. Kila mwanamke unamwona labi labi, kumbuka kuna matatizo, kuna malazi. Isije ikawa sehemu ya lawama kwangu. Baada ya kushukuliwa ikawa ni sehemu ya kukashifiwa. Nimekuponya ili uweze kutafuta mwanamke mmoja uoe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya vile ambavyo umenielekeza. Nashukuru sana.
Sawa, kuwa makini.
Msala mwanangu.
Sala. Sala gani?
Mudinho kajinyonga.
Mudinho kajinyonga? Kwa hiyo
Anapo anapotoa tulikuwa tunaelekea kwa mjumbe ili utaratibu wote wa kisheria ufanyike ili tuotoe mwili ndani.
Naenda kwa mjumbe. Baridi kama naenda kwa mjumbe sio kesi.
Ondoke basi.
Mimi nendeni, mimi nakuja, msijali wala nini. Nakuja sasa hivi. Poa Juma. Huyu mwanangu shakuwa msala. Si unakumbuka na tukio tulilofanya kwa Mourinho? Mwanangu jamaa kajinyonga. Hii sio salama kwangu wala kwako. Kwa mwanangu mimi nacheza hapa nilipo. Nafanya mpango ucheze utembee. Hapa jao ushakuwa msala. Hivyo mwanangu, ushakuwa jao.
Kwa hiyo ndio haiwezekani tena.
Haiwezekani wakiwa wamelala.
Lakini hadi tunaingia, si ulikuwa na kiu kubwa sana Butua?
Ndiyo, hadi mimi mwenyewe nashangaa. Na mishipa yangu ya fahamu ilikuwa inafahamu juu ya hili, lakini ghafla imepoteza kumbukumbu.
Tufanye hivyo hivyo. Itarudisha kumbukumbu tukiwa kazini na imani itakaza, sawa? Itakaza.
Ikilegea huwezi kufanya chochote.
Asa, hii hali ikiendelea nitahudumiwa na nani?
Basi mimi nikuruhusu kuwa na mwanaume, lakini tusiachane.
Jogoo hapandi mtungi mama o.
Imepunguza hasira ulizokuwa nazo.
Butua, toka. Ondoka.
Najuta kukufahamu, najuta kukuamini, najuta, najuta kukuamini wewe, wewe, wewe.
Nakuja.
Aisha, yaani sasa hivi niko vizuri kabisa.
Kweli?